Mchezo wa Yanga na COASTAL Union umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Wananchi Yanga hawataki kabisa kuachia usikano wa msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Fiston Kalala Mayele akifikisha magoli 13, magoli matatu mbele ya Jenerali Moses Phiri wa Simba Sport Club. Kubwa ambalo limeibuka katika mchezo huo na kuwashangaza watu wengi ni kiongozi mmoja wa benchi la ufundi wa COASTAL Union kuonekana akiwa na kitu mfukoni, ikiwa inasadikika kwamba ni imani za kishirikina. Jambo hili pia limemgusa mchambuzi wa soka hapa nchini JEMEDARI Said Kazumari ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM. Yeye ameandika, mtu mmoja anayesadikika kuwa ni kiongozi wa COASTAL Union alionekana na nazi mfukoni kwake. Sasa mzee huyo mzigo wa maelekezo si ungeweka hata kwenye begi ukatoa wakati wa matumizi tu, hapo ulipoweka ni shai sana, yani unaweka kikudakuda tu. Na hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari akiguswa na kiongozi huyu wa benchi la ufundi ambaye alionekana na kitu mfukoni, na japokuwa mechi imemalizika wakachezea miguu mitatu ya bajaji kama wanavyosema mashabiki wa Yanga mara baada ya mchezo huo, lakini imani za kishirikina imeonekana katika swala hili, huku watu wengi wakiwa wanasubiri kamati ya masaa 72 itasema nini kuhusiana na kiongozi huyu wa benchi la ufundi kuonekana na kitu mfukoni. JEMEDARI Said Kazumari yeye anasema hii ni nazi.